Manu wapi dhiki.
The emperor, the conqueror, the champion, the lion is here.
Bwana harusi, alafu unajiachilia, maanake sio haitarudi tena.
Tụọ ya dike, leenụ dike. Tụọ ya dike, leenụ dike. Ihe eji amara dike eruenu, egwu echenjigo. Ihe eji amara dike eruenu, egwu adagharigo. O nwere ngabasị, ọ na-emekasị. O nwere ngabasị, ọ na-apịakasị. Ebube dike, iwe erikekwe. Nwanyị manarịa, achalugo dike. Clear the road for who sabi. Step aside for the game changer. Onye na-ekwu maka ya pụtago. Anụ na-agba egbe, ọ na-ata nri. O nwere ngabasị, ọ na-emekasị. O nwere ngabasị, ọ na-apịakasị. Ebube dike, iwe erikekwe. Nwanyị manarịa, achalugo dike. Ihe, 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 ihe.
The emperor, the conqueror, the champion, the lion is here.
Tụọ ya dike, leenụ dike. Ihe eji amara dike eruenu, egwu echenjigo. Ihe eji amara dike eruenu, egwu adagharigo. O nwere ngabasị, ọ na-emekasị. O nwere ngabasị, ọ na-apịakasị. Ebube dike, iwe erikekwe. Nwanyị manarịa, achalugo dike. Clear the road for who sabi. Step aside for the game changer. Onye na-ekwu maka ya pụtago. Anụ na O nwere ngabasị, ọ na-emekasị. O nwere ngabasị, ọ na-apịakasị. Ebube dike, iwe erikekwe. Nwanyị manarịa, achalugo dike. Ihe, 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 ihe.
The emperor, the conqueror, the champion, the lion is here.
Zobu, zobu,
enyi mba enyi. The emperor, the conqueror, the champion, the lion is here. Zobu, zobu, enyi mba enyi.
Tụọ ya dike, leenụ dike. Tụọ ya dike, leenụ dike. Ihe eji amara dike eruenu, egwu echenjigo. Ihe eji amara dike eruenu, egwu adagharigo. Oshiri ji gbọ, mmanwụ shine, ọga ndị ọga, ike na ebube dike. We no dey carry last yo. Osebuluwa nọnyere anyị. Nwanyị manarịa, achalugo dike.
Big Smoke.
O nwere ngabasị, ọ na-apịakasị. Ebube dike, iwe erikekwe. Nwanyị manarịa, achalugo dike. Clear the road for who sabi. Step aside for the game changer.
Alafu mna dance, msichome picha, mna dance.
Majenzi minondo kwanza na kuenza kishenzi takuongezera idadi ya mabusu kataka dozi ndakangeza nusu volume full majirani wamanye kwa kila kazi, kumbe kuna kila kazi kokaya nikufunzajo manyaza vibaya, kumbe vinaluma mbaya piga sherehe tanajueni.
Eh. Aoneni. Wow. Na nyie wasichana wadogo, bwana harusi amecheza na
Wewe. Bwana Yesu asifiwe. Msichana wangu amekagua meza akasema iko sawa, kila kitu kiko kama vile alivyonituma.
Tuzishike sheria za Mungu, tutapona.
Basi Martha, naomba
Tusikilize wenye hekima, tutapona,
kabla chakula kusaviwa kuna kuosha mkono. Naomba nitafutie bakuli la maji ya mkono mahali lipo, maana umeniambia pako sawa, lakini kuna kitu kimepungua.
Kujenga watu wawili, mimi na wewe, tutunze ndoa yetu.
Tafuta bakuli la maji ya mkono ulitoa.
Tusisikilize walimwengu, hawana wema, hawana wema.
Oka, nitafutie bakuli la maji ya mkono.
Tupate pona na tulichoke, hili ndo jema liwe letu. Tuzishike sheria za Mungu, tutapona, tutapona. Tusikilize wenye hekima,
Yesu asifiwe! Vigelegele basi.
tutapona. Kama kujenga watu wawili, mimi na wewe, tunze ndoa.
Nilikuwa nadhani nimeficha, kumbe sikuficha, nimeonekana. Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba
Tusisikilize walimwengu, hawana wema, wema.
kesho tu, naomba muoshe mkono, alafu baadaye tutaomba.
Tupate
Hapa kwetu Mwamunga hatuoshi mikono na maji ya
liwe letu. Nikukosea, unisamehe, nisamehe, nisamehe, nisamehe mpenzi, nisamehe. Mimi ni mwanadamu wala si malaika, nisamehe. Naomba nisamehe mpenzi, asante kwa kunichagua niwe wako, asante. Umetimiza ahadi ya ndoa, asante.
naomba
Nitajitahidi niwe mwaminifu, asante, asante mpenzi wangu, asante.
yaani nimesema muoshe mkono, muoshe mkono.
Mungu alipomuumba Adamu hakumwacha awe peke yake, akamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Mungu alipomuumba Adamu hakumwacha awe peke yake, akamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Nyama yake katika nyama zake, mfupa wake kati mifupa yake, nyama yake katika nyama zake, mfupa wake kati mifupa yake.
Bwana Yesu asifiwe. Basi wameosha mikono na sisi ni mpaka tuoshe mikono na tuandae chakula. Sasa chakula kiko tayari, lakini naomba Martha ukaweze kuomba kwa ajili ya chakula.
Tuamini. Baba wa mbinguni, tazama ni wakati mwingine twaja mbele zako tukisema asante. Asante kwa ajili ya riziki iliyo mbele yetu Bwana, tunapoenda kuitumia, wache kawe ya baraka ndani ya ndoa hii Mfalme, kawe chanzo chema kwetu, na Bwana ukatamalaki wewe. Kwa Yesu Kristo tumeomba tukiamini.
Mimi sina shaka nikiwaambia kwamba washike kisu na wote wawili wakate, maana nimemwona shemegi yangu amewapeana rasmi, bado kesho tu bishop athibitishe, lakini mambo yako sawa. Kwa hivyo naomba Martha, kwa sababu umepeanwa na mzazi, hata huko juu Mungu amekubali, bado hapo kesho ithibitishwe. Kwa hivyo naomba mshike kisu nyote wawili.
Mambo haya matatu yatumike katika ndoa yenu. Mambo haya matatu yawe ngao kwa upendo wenu. Mambo haya matatu yatumike katika ndoa yenu.
Nakupenda,
Mpenzi wangu ulivyoumbika, katika viumbe umezidi wote.
nakupenda, nakupenda,
Nimekuchagua uwe wangu, kifo tu kitutenganishe.
nakupenda. Nisamehe,
Nikikukosea
nisamehe,
nisamehe, nisamehe mpenzi.
nisamehe,
Mimi ni mwanadamu wala si malaika, ninaomba nisamehe mpenzi, kwa kunichagua niwe wako.
nisamehe. Asante, asante,
Umetimiza ahadi ya ndoa, nitajitahidi niwe mwaminifu.
asante, asante,
Asante mpenzi wangu.
asante.
Tuzishike sheria za Mungu, tutapona, tutapona. Tusikilize wenye hekima, tutapona, tutapona. Kama kujenga watu wawili, mimi na wewe, tutunze ndoa yetu. Tusisikilize walimwengu, hawana wema, hawana wema hao. Tupatapo neno tulichuje, lililo jema liwe letu. Tuzishike sheria za Mungu, tutapona, tutapona. Tusikilize wenye hekima, tutapona, tutapona. Kama kujenga watu wawili, mimi na wewe, tutunze ndoa yetu. Tusisikilize walimwengu, hawana wema, hawana wema hao. Tupatapo neno tulichuje, lililo jema liwe letu. Mpenzi wangu mpenzi wangu ulivyoumbika, katika viumbe umezidi wote.
Nakupenda, nakupenda, nakupenda,
Nimekuchagua uwe wangu, kifo tu kitutenganishe.
nakupenda. Nisamehe,
Nikikukosea unisamehe, nisamehe, nisamehe mpenzi.
nisamehe, nisamehe,
Mimi ni mwanadamu wala si malaika, ninaomba nisamehe mpenzi, kwa kunichagua niwe wako.
nisamehe. Asante, asante,
Umetimiza ahadi ya ndoa, nitajitahidi niwe mwaminifu.
asante, asante,
Asante mpenzi wangu.
asante.
Wapi vigelegele? Unachezaga wapi? Tumeuona mkono wa Bwana, tumeuona mkono wa Bwana, tumeuona mkono wa Bwana, tumeuona mkono wa Bwana.
Shahidi ya matendo makubwa ya Bwana. Baba, sisi tumeuona mkono, mkono tumeuona mkono. Amefanya mambo makubwa maishani mwangu, jinsi nilivyo ni kwa neema ya Bwana. Shule na faulu ni kwa neema ya Bwana. Kibali nimepata ni kwa neema ya Bwana. Vyote nilivyo navyo ni mkono umenibeba. Mimi nimeuona mkono wa Bwana. Mwenzenu ni shahidi ya matendo makubwa ya Bwana. Mwenzenu na ushuhuda, Bwana ametenda. Amenifuta machozi, amerejesha tabasamu, amenitoa mavumbini, ameniketisha na wakubwa. Tumeuona mkono wa Bwana, tumeuona mkono. Mkono. Rudaga bruda da da da. Tumeuona mkono. Rudaga brudaga bruda da da da. Mkono. Zagazu zagazu zaza. Tumeuona. Rida rida rida. Tumeuona. Amefanya mambo makubwa siwezi kueleza. Amenifuta machozi, amerejesha tabasamu yangu. Yale amefanya kwangu yapita fahamu zangu. Yale amefanya kwangu nakosa maneno ya kusema. Ai, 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 ai. Yale amefanya kwangu nakosa maneno ya kusema, nalia ai, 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 ai. Oh, tumeuona mkono. Tume. Sisi tumeuona mkono. Tumeuona mkono wa Bwana. Tume. Sisi ni mashahidi.
Kuna wireless mnipatie, maanake sasa ni shida hii ambayo mnanipatia. Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nyi wanabandi mmechelewa kwanza, nataka mguseguse hivyo vyombo mjue kwamba mmefika. Nataka mviguseguse kidogo tujue kwamba mmefika. Alaka kitaka lao cha robo. Nataka mguseguse hizo vitambo kidogo, yani kusikike kwamba ngoma ishafika. Basi hivi sasa tunataka tupeane zawadi. Tukishamaliza kupeana zawadi, na ukiona huna zawadi weke wa kwanza uje unibebe upeane kwa maharusi. Makalema patari zawadi ribomu. Alikwe Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Zo betri zao za hatuna zo zinaenda chini. Najua ile shida pale ilipo. Madamu watoto wameitwa, hata si watu wazima pia tutapangwa. Haya. Nangoja zawadi zitayarishwe basi hivyo. Stima hakuna, stima imeenda. Waangalie pengine nitoke huko waangalie. Tunataka kupeana zawadi. Na zawadi zitaanza na wazazi. Leo mmetupa shuhuda kwamba mmependana. Sisi tuko kama mashahidi hapa. Pendo lenu likadumu, mkazidi kupendana. Msianze kupeana majina ambayo hayako kwa simu zenu. Mara mwingine anasabiwa yeye ni kisirani, mwingine ni sauti kali. Kuanzia leo malavidavi yakazidi. Tunaelewana? Kumala kuzidi mahaba nakagazidi. Mambo ya kwamba mkianzia leo mume akitoka kazini na marafiki zake, mwanangu usikasirike kwa sababu Modi yapiga simu, ni kawaida. Kwa hivyo Modi kuzungumza na watu hakutaisha. Huna mala usiende wivu, huna mala hurehirwatsa za njine ili kwa uko gongoni ukakale mfano. Alikwe Jesu. We Modi nawe kwa uzangwa kale yasi kusikizonana na simu beonene na vikata shingo kwa sababu uzangwa yananena henza mucheo. Kumala kwanza mucheo na henze. Martha, utaenda patana na mama zako huko ambao hukuzaliwa nao. Kuna wifi zako na wengine ni visirani, walishinda walikoshinda wakarudi. Lakini nataka kukwambia ukifika huko nenda uwapende wote, usiwabague. Alikwe Jesu, mwana wa Mungu yoni wako achombole mameye mojese sizo kamba sojesa mwana wa mutu, manake hata kesho pia wewe utazaa Martha. Kwa hivyo penda kila mmoja katika hiyo familia. Alikwe Jesu. Usende kumpa jina mevya yako ukamwita mtu fulani. Mevya yako habadilishwi jina mwanangu, jina lako ni mamako. Mpende, ndo sisi huku tutaheshimika. Alikwe Jesu. Umetoka katika nyumba ya Mungu, naomba upendo ukadumu. Zawadi zimeletwa. Twauliza, zawadi zimeletwa. Wazazi ndo wataanza na zawadi. Zawadi kwa wazazi. Maharusi tusimame hapa mbele.
Mashallah, mashallah. Mtoto huyu mashallah, mashallah, mashallah. Mtoto huyu mashallah, ameumbwa, ameumbika. Mtoto huyu mashallah, ameumbwa, ameumbika. Mtoto huyu, mtoto huyu mashallah. Sifa na tabia zake, umbile na sura yake, sifa na tabia zake, umbile na sura yake. Mwana wa umwe, wenye kuchomwa na wachomwe, wenye kuumwa na waumwe, wenye kuchomwa na wachomwe. Huyu ni wa kwangu mie, lazima mnichukie, mnichukie. Huyu ni wa kwangu mie, lazima mnichukie, mnichukie. Kwetu hamzini, hamwashi, mnakula wanakshi, kwetu hamzini, hamwashi, mnakula wanakshi.
Hatimaye ni leo, ni siku yetu, siku yetu muhimu, harusi yetu, uwepo wenu nyote
kwetu ni kitu,
kwetu ninyi ni ndugu,
leo na kesho.
Harusi maua ng'ari ng'ari wanapendeza,
leo ni furaha, shangwe na furaha.
Harusi maua, tabasamu, suti na shela,
wacha tufurahi, sote tufurahi.
Sweetie, sweetie, sweetie.
Haikuwa rahisi tufike leo hii,
Na hapa tulipo
ndio siku yetu muhimu ya harusi.
ipo Sweetie, sweetie, baby.
Haikuwa rahisi tufike leo hii,
My love. Na hapa tulipo
ndio siku yetu muhimu ya harusi.
ipo sweetie
Sasa nyumba moja, Mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja.
Sweetie, sweetie, sweetie.
Haikuwa rahisi tufike leo hii.
Hey, sweetie, my baby.
Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, wendo mwandani wangu, rafiki yangu. Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, wendo mwandani wangu, rafiki yangu.
Na wazazi wameona, wakaturuhusu kwa furaha, wakasema hey,
Tumewabariki
na Mwenyezi Maulana atatubariki tukazae na tulee
watoto wazuri. Sweetie, sweetie, sweetie.
Haikuwa rahisi tufike leo hii,
Hey, my baby. Na hapa tulipo
ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
ipo. Sweetie, sweetie, baby.
Haikuwa rahisi tufike leo hii,
Sweetie, my love. Na hapa tulipo ipo.
ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
Sweetie,
Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja.
sweetie, sweetie, sweetie.
Haikuwa rahisi tufike leo hii.
Hey, my baby.
Ya ndoa mengi mengi tupande nayo, switi ni kuheshimu, uniheshimu, mahaba moto moto, yawe ni wimbo kwetu, yawe waridi yakanukie.
Walikuwepo, walitamani, nao watafunga harusi.
Wakaparangana, haikuwezekana.
Kama si Mungu tusingefika hapa na kufurahi hivi.
Na leo ni leo, mambo sasa ni mambo.
Sweetie, sweetie, haikuwa rahisi tufike leo hii,
Sweetie, hey, sweetie, my baby. Na hapa tulipo ipo.
ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
Sweetie, sweetie, baby.
Haikuwa rahisi tufike leo hii,
Sweetie, my love. Na hapa tulipo ipo.
ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
Sweetie,
Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja.
Na tutakumbushana kukaa na Mungu, familia ya Mungu hujaa upendo wema kwa ndugu wote wa pande zote, tutapendwa na wote hata na Mungu.
hatimaye ni leo, ni siku yetu, siku yetu muhimu.
Narilikwe, narilikwe zinaro. Oh, namba Mlungu zinaro narilikwe. Narilikwe, narilikwe. Narilikwe zinaro baba narilikwe. Oh, narilikwe zinaro baba narilikwe. Narilikwe zinaro baba narilikwe. Narilikwe zinaro baba narilikwe.
Yesu, mawili posho za Yesu.
Vigelegele ya harusi.
Asanteni sana, asanteni sana. Kidogo naomba tushikilie. Asanteni sana Mama Jele na ndugu, asante Jele, asante. Mungu akubariki na grupu yako. Asanteni sana ndugu. Nafasi bado iko, hatujakufungia. Nauliza maharusi kwa heshima na taadhima mpate kuchukua nafasi ili mpumzike, maana najua mmechoka. Vile vile tukiwa mahali hapa hivi sasa tunataka kupeana chakula na tupeane neno la shukurani kwa wale ambao wameacha shughuli zao kwa ajili ya kuja kukaa na sisi hapa. Haya, tushikilia mzee ana zawadi ya kanisani, anataka itangaze alafu aipeane kwa maharusi. Karibu sana babangu.
Bwana Yesu asifiwe. Nimesimama kwa niaba ya kanisa. Tuko na zawadi ya maharusi, lakini ile zawadi haiko hapa. Baada ya mambo yote kuisha, tutaenda tupeane hiyo zawadi kule nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Ni zawadi ya mwanandama na yuko huko mbele mbele. Kwa hivyo baada ya mambo yote kuisha, tutaenda tuwakabidhi mikononi mwake rasmi. Kwa hayo machache aweze kuyabariki.
Maharusi simameni mpatie mkono mzee, amewapatia chanzo chema. Bwana Yesu asifiwe. Uchipewa mbuzi ama ng'ombe si raha hiyo.
Ndama ya ng'ombe indavyala kaindavyala? Yabechi vyala vana vinonjezeka kavyanjezeka? Zo zawadi zizolavya be ndama ya ng'ombe indazidi kuvyala. Alikwe Jesu. Ni baraka kwao, tuwapigie makofi. Na vinapendeza. Na kwa sababu tumefika mwisho wa shughuli hii, nauliza tena yule ambaye ametukaribisha hapa nyumbani, Frank Ndago, mahali ulipo, tunakuita upeane neno la shukurani na tukaweze kutamatisha, tupewe cha mtume, tuachane kwa hiari. Ama kuna kukesha huku kwenu? Rabai kwakeshwa? Mimi sina habari, manake kule kwetu Kilifi North kwa weni baya hakeshi. Anasema tukikesha wanawake tutatiwa mimba. Alikwe Jesu. Kwa hivyo kule Kilifi North sisi huwa hatukeshi. Ndio maana alikuwa nafikiri baada ya shughuli basi haya ni kutsamuka, kumbe watu wanakesha. Haya, nauye kavaloza kuchesa beniza omtsana ure ni MC ela nikidzo usiku ni raia na ni hata kuche. Karibu sana, upeane neno la shukrani.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi nasema ni asanteni kwa jinsi ambayo tumeenda pamoja mpaka pale tumefika. Kipindi ambacho kiko mbele yetu ni kipindi kile cha kuweza kupeana chakula. Kwa hivyo pahali pale ulipo, tumeambiwa kuna mahali pale unaweza ukaosha mikono kwa ajili ya kwamba ukaweze kupata chakula. Mahali pale ulipo, kama hautaenda pale, wewe tulia mahali pale, wakati ambako wale wenye kuserve wamefika, utaenda pale uoshe mikono na uweze kupewa chakula. Kwa hivyo, kwa sasa tunatamatisha hii huduma ambayo tumekuwa nayo ya kuweza kuzawadisha maharusi na pia tuweze kwenda kwa chakula, na tunapomaliza chakula, basi wale ambao pengine wanapenda kwamba waende, hatuwalazimishi ya kwamba wakeshe, lakini kama una nguvu za kukesha, tunakualika ya kwamba ukaweze kubaki na sisi, ukule, umalize, halafu tukeshe pamoja asubuhi, tuweze kumaliza shughuli yetu na tuweze kupata kufumukana. Kwa hivyo, kwa sasa ni kipindi kizuri ambacho nataka tu tuweze kutamatisha kwa maombi, alafu tuweze kufumukana kama jinsi kila mmoja wetu atakavyokuwa anajisikia. Tuombe. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru, ninakuinua Bwana, kwa sababu hakuna mwingine aliye kama wewe. Umetenda makuu, umetenda ya ajabu Bwana, hakuna mwingine ambaye Baba tunaweza kumtumaini kama wewe. Jioni ya leo Bwana Baba, umehusika kwa ajili ya maisha yetu. Umbali umetufikisha Bwana ni neema. Baba, tunajikabidhi mikononi mwako Bwana. Baba, hata kipindi ambacho Mungu kinaendelea cha kuweza Bwana Baba kupata chakula, wacha Mungu kahusike. Na hata kipindi ambacho kitaendelea baada ya pale, ambacho Bwana Baba ni kesha, Mungu ninaomba kwa mkono wako ulio hodari, kwa nguvu zako na neema yako Mungu, ukatutie nguvu, ukatulinde, ili ya kwamba Bwana katika kila jambo Mungu kaweze kuhusika. Ninakushukuru kwa ajili ya neema yako. Watakaoondoka Baba, Mungu kapate kuwatangulia. Kila chochote ambacho Bwana kingesimama kinyume na afya zetu, kinyume Bwana Baba Mungu na chochote ambacho Mungu tunaenda kutenda, Bwana tunaomba ukapate kutupigania na ukatutetee. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Sema amen. Sema amen.
Check, check, sound.
Asanteni sana. Basi mimi hivi sasa nikiwa nimefika mwisho wa hii shughuli, pengine wakati nikiendesha hii shughuli sijakufurahisha ama nimekukwaza kwa hali nyingine, kabla jua kutua, naomba unisamehe, maana mimi ni mwanadamu, pengine niliyokuwa nayafanya hapa hayajakuridhisha. Basi bila jua kutua, naomba unisamehe. Mwisho, kama nilivyoambia, mimi naitwa Zawadi, nimetoka katika kampuni ya Inka International Kilifi, nikiwa mimi ndo mwanamke pale Kilifi pekee Wa MC nikishirikiana na wengine wengi kutoka Matsangoni, Malindi mpaka Kilifi. Hivi sasa nafunga jamvi hili la UMC. Nitakuwa raia kwenu, kwa hivyo msiniogope. Kwa sasa nikitoka hapa nitakuwa nimekuwa raia. Namba yangu ya simu kama una shughuli, harusi, birthday party. Nimewaambia yale mazishi jamani, msiniite, sitaki watu wafe mimi, nataka muwe hai kila siku. Namba yangu ya simu 07, 0719 316016. Andika tu Zawadi wa Tezo.
Haleluya.
Maanake Zawadi ni wengi Tezo, lakini vivi vina nguma vivi. Bago manji machache, namba Mulungu ahase na huthunganane harusini.